Shukuru leo tuko hapa kama ambavyo tumezipata taarifa juu ya uwepo wa ugonjwa wa surua katika kupitia halmashauri ya jiji la Dodoma tarehe ya jana tarehe 20 Novemba mwaka huu 2023. Tuliona kuna umuhimu wa kutoa ufafanuzi na maelezo ya ziada kwa maana tumegundua baada ya ile taarifa ile kuna taharuki na sitofahamu na kutoelewa kwa baadhi ya wananchi. Kwa tukaona ni muhimu kutoa maelezo ya ziada ili kwamba kuweza taarifa sahihi iweze kufika kwa wananchi. Sisi sekta ya afya ngazi za zote za kuanzia halmashauri na mkoa, hususan section ya afya, huwa tuna kupitia vituo vyetu vya kutolea huduma za afya huwa tuna utaratibu wa kawaida wa udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza hususan yanayozuilika kwa njia za chanjo, ambao ugonjwa wa surua pia ni mojawapo ya magonjwa hayo. Na huwa inapotokea tunapata mteja yote, mgonjwa yote katika vituo vyetu ambaye ana dalili ambazo zinaendana na ugonjwa wa surua, ambazo dalili kuu ni kukohoa, vipele mwilini, homa, macho kuwa mekundu. Huwa tunachukua sampuli kwa ajili ya kujiridhisha kama ana tatizo hilo, na wakati tukiendelea na matibabu ya mhusika. Huo ni utaratibu ambao tunaendelea katika mkoa mzima kwa kufuata miongozo ya wizara yetu ya afya. Na Dodoma Jiji walikuwa wakitekeleza hilo, na mwanzoni mwa mwezi wa Novemba walichukua sampuli na wakagundua kwamba kuna wagonjwa wanne ambao kwa dalili hizo zinaendana na surua kwamba walidhibitika na vyombo vya maabara kwamba wana ugonjwa wa surua. Lakini wagonjwa husika kwa taarifa ni kwamba walitibiwa na wakapona na wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Ni watoto ambao walikuwa ni wa familia moja, ambao katika ufuatiliaji wake tuligundua kwamba walikuwa hawakuweza kupata chanjo siku za nyuma, na waligundulika hatua ya kwanza kwenye kituo cha kutolea huduma za afya. Sasa baada ya hapo, hatua ambazo zilifuata ilikuwa ni kuendelea kuimarisha ufuatiliaji katika ngazi ya jamii, utoaji wa elimu katika ngazi ya jamii kwa njia mbalimbali, kutumia vyombo vya habari, mikutano na maeneo mbalimbali ya ibada, ili kama kuna watoto wa jinsia hiyo katika ngazi ya jamii wana dalili kama hizo wajitokeze, waende kwenye vituo vya huduma za afya kwa ajili ya kuweza kutibiwa pamoja na kuchunguzwa kujiridhisha. Ndio hilo limekuwa likiendelea, na hadi sasa kwa taarifa tulizonazo hakuna mgonjwa mwingine ambaye amedhibitika akiwa na dalili hizo. Wale wanne wa familia moja wamepona na wanaendelea maisha kama kawaida. Kwa sasa naweza kusema hatuna mgonjwa wa surua ambaye hajatibiwa ambaye yuko katika eneo, lakini tuna jukumu la kuendelea kufuatilia, kufanya ufuatiliaji katika ngazi ya jamii ili kama yupo mwingine yote ambaye adaliliwe, ili kwamba aweze kutibiwa mapema.
我还没准备好，待会儿 再来试一。
Na mojawapo ya mikakati wa matibabu ya ugonjwa huu ni chanjo.